Nabii dunia, naombea Afrika. Nimeona kifo cha kiongozi na naomba kwa jina la Yesu.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, moja kwa moja kutoka London. Tulio nao usiku huu: Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad afariki dunia baada ya kuugua COVID-19. Rais Mwinyi atangaza rasmi msiba huo.
Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia hii leo asubuhi wakati akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mwezi uliopita chama chake cha ACT Wazalendo kilitangaza kuwa anapokea matibabu baada ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Rais wa Tanzania John Magufuli ametoa risala za rambirambi kwa familia na wakazi wa Zanzibar. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa na umri wa miaka 77. Akitangaza kifo chake, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alieleza kuhusu pigo la kumpoteza kiongozi huyo.
Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu.
Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mpaka kufariki kwake, na viongozi wa chama chake cha ACT wamezungumzia kumpoteza mwanasiasa jasiri.
Maalim Seif Sharif Hamad alitulea kiuongozi kwa namna ambayo tutaweza kuendeleza maono yake, fikra zake na nia yake ya kuiona Tanzania yenye demokrasia na Zanzibar ambayo Wazanzibari wanaishi kwa maridhiano.
Naam, amekuwepo kwenye siasa za Zanzibar tangu na Tanzania kwa ujumla tangu akiwa kijana kwa takriban miaka 40. Zuhra Yunus ametuandalia taarifa hii kuhusu safari yake ya siasa.
Maelfu ya wafuasi wake wakimiminika katika mikutano ya kisiasa kwa lengo la kumwona Maalim akiunguruma jukwaani. Wengi walimwona zaidi ya kiongozi. Alikuwa ni baba, kiongozi na mtu aliyepigania haki zao bila kuchoka. Katika siasa za Zanzibar, jina lake lilikuwa daima linarindima katika ulingo wa kisiasa. Ulipo tupo. Haya ni baadhi ya maneno yaliyotoka vifuani mwa wafuasi wake. Na maneno haya yalikuwa dhahir pale Maalim alipoamua kukihama chama cha wananchi CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwani bila kuchelewa wafuasi wake walikihama chama hicho na kumfuata alipo. Taswira ya baadhi ya ofisi za CUF ilibadilika ghafla na kuchukua muonekano wa ACT Wazalendo, huku bendera za chama zikibadilishwa. Maalim alizaliwa eneo la Nyali, Mtambwe, Pemba mwaka 1943. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Uondwe, Wete, Pemba, na baadaye akahamia Unguja na kusoma skuli ya sekondari ya King George the Sixth. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari akiwa mwalimu, na hapo ndipo alipojipatia jina la Maalim. Akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam alisomea sayansi ya siasa, utawala wa umma na mahusiano ya kimataifa. Mwanzoni alikuwa mfuasi wa Chama cha Mapinduzi, lakini baada ya kutokea kwa migogoro, Maalim pamoja na wenzake walitimuliwa chamani. Akiwa ndani ya CCM aliwahi kushika nafasi ya waziri kiongozi, na baada ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi alishika wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais. Pia amegombea urais kupitia upinzani mara 6 bila mafanikio, na kila mara akisema ameporwa ushindi wake. Hata hivyo, baadhi walimuona kama mpenda madaraka na mtu asiyetaka kutoa fursa ya uongozi kwa nguvu mpya, hasa vijana, licha ya yeye mwenyewe kusema ni shinikizo kutoka kwa hao hao vijana.
Hivi karibuni wengi walishtushwa pale taarifa zilipotolewa na chama chake cha ACT Wazalendo kwamba kiongozi huyo amepata maambukizi ya COVID-19 pamoja na mkewe na wasaidizi wake. Ingawa ndoto yake ya kuwa rais haikutimia, lakini faraja yake ni kuwa mwanzilishi wa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo mpaka kufariki kwake imeweza kwa kiwango fulani kuzika chuki za kisiasa zilizokuwepo. Lakini je, ni nani atakayeweza kuvaa viatu vya Maalim? Zuhra Yunus, BBC.
Naam, na sasa kumkumbuka Maalim alikuwa mtu wa aina gani? Tunaungana na aliyekuwa waziri katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Hamad Rashid Mohamed, ambaye alikuwa naye kisiwani Unguja, alikuwa naye katika harakati za siasa tangu akiwa CCM, CUF na kabla ya kuhamia ACT Wazalendo. Bwana Hamad Rashid, poleni sana. Wewe unamkumbuka vipi Maalim Seif mwenyewe?
Kwanza niseme tu ni na mimi niendelee kuwapa pole Wazanzibari wenzangu wa Tanzania na walimwengu wote ambao walimtambua sana Maalim Seif kama mmoja katika mashujaa kwa kupigania wote ambao walimtambua sana Maalim Seif kama mmoja katika mashujaa kwa kupigania demokrasia Tanzania na hasa Zanzibar, na kusimamia maendeleo na umoja wa Zanzibar. Katika kipindi chake ambacho mimi nimefanya kazi naye toka 77 tokea Chama cha Mapinduzi mpaka tukufukuzwa pamoja, na hatimaye na mimi vile vile nikafukuzwa CUF, nikaanzisha chama changu, lakini tumekuwa tukishirikiana tukifanya kazi pamoja kwa mambo ya msingi ya umoja wa kitaifa letu. Na nataka niseme tu kwamba tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa na mambo matatu makubwa. La kwanza, alikuwa na uzalendo mkubwa kwa nchi yake, lakini la pili, hakuwa na rushwa, lakini la tatu, alipenda sana Wazanzibari awaone katika umoja ambao unaweza kuwaletea maendeleo bila kuwa na chuki za kisiasa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ndoto hii angalau kabla hajaondoka duniani ameweza kuifikisha pale aliposhirikiana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa bila ya mvutano mkubwa. Mara nyingi nchi nyingi zinapofanya serikali za umoja wa kitaifa kama hivi huwa mikutano mingi na mivutano mingi sana.
Naam. Naam.
Maalim kwa ushujaa wake, busara zake na hekima zake aliweza kuwashawishi wenzake na hata yale malalamiko ya msingi ambayo walikuwa nayo wakatupilia mbali kwa kuangalia maslahi ya taifa mbele. Kwa hiyo nasema tumepoteza kiongozi ambaye
Naam, Bwana Hamad Rashid, kidogo naona picha ilikuwa kidogo imetetemeka, lakini hamna tatizo. Najua umetaja mambo yote haya na pamoja na ushirikiano wenu mliokuwa nao pamoja. Wewe mwenyewe ulikuwa katika chama cha CUF, lakini kuna kipindi kidogo mlihitilafiana wewe na Maalim mpaka wewe ukafurumushwa kwenye chama. Hii hali ilikuwa vipi?
ni kweli kabisa katika viongozi wa kitaifa wote duniani huwa na marafiki, huwa na watu wanawasikiliza, wanashauri. Wakati mwingine unaweza kupata ushauri mbaya, na ni jambo la kawaida katika mambo ya leadership, na nafikiri Maalim katika hilo moja ambalo tujifunza ni kwamba ushauri aliopata haukuwa mzuri, hatimaye ikabidi mimi niondoke kwenye chama. Na kama unakumbuka, alikuwa tayari yeye ni makamu wa rais na vile vile ni katibu mkuu wa chama. Akapewa taarifa kwamba mimi nataka ukatibu mkuu wa chama. Kwa hiyo akaona kwamba kama ananyemelea nafasi zake. Hilo kidogo lilisumbua, lakini nasema ndio siasa. Na nataka niseme ni siasa kwa sababu hata mwaka 1988 tulifukuzwa pamoja, hatimaye tulikutana na Mwalimu Nyerere akasema najutia sana kuwafukuza, lakini hiyo ndio siasa. Kwa hiyo nasema katika siasa mambo haya yanatukuta, cha msingi ni kuvumiliana, kustahimiliana, na yale mambo mazuri yanapotokea basi tuyachukue kwa pamoja.
Naam.
Moja ambalo zuri Maalim amelifanya ni kuhakikisha Wazanzibari anawaachia tunu ya umoja, tunu ya maendeleo, tunu ambayo tukitunza tunaweza tukapata amani vizuri.
Naam, Bwana Hamad Rashid. Shukran sana. Umoja, uzalendo, maendeleo na ushirikiano. Ni Hamad Rashid Mohamed huyo aliyekuwa waziri katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na ukitaka